Time you pick from the acts of flesh and thinking that you are fighting the right battle, you are even defeated more.
Ya mwili. Upigana vita sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many of you came expecting something from the Lord?
Ni wangapi wenu mlikuja mkitarajia kitu kutoka kwa Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
Can you tell your neighbor the Lord is going to speak to you?
Mwambie jirani yako, Bwana atasema na wewe.
God has prepared something for you.
Mungu amekuandalia kitu.
Tell your other neighbor, God has prepared something for you.
Mwambie na huyo jirani mwingine, Mungu amekuandalia kitu fulani.
Amen.
Haleluya.
So this message is for.
Ujumbe huu ni wa nani?
So if you didn't come, I didn't know who was I going to preach to.
Usingekuja sijui ningemhubiria nani.
So I'm very glad to see you because it's for you.
Nafurahi sana kukuona kwa sababu ni wa kwako.
Amen. It's for me too.
Amina. Na ni wa kwangu pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are going to read from the book of Ephesians
Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6.
chapter 6. We already know what I'm going to read about, isn't it?
Tunajua nitasoma kwa habari ya nini, si ndivyo?
Don't be stuck right there.
Usikwame hapo.
God has something for you and me.
Mungu ana jambo kwa ajili yako na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians chapter 6, verse 16.
Efeso 6, Ule wa 16.
Above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one.
Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
I do have several other translations
Ninazo tafsiri nyingi tofauti
on my phone,
kwenye simu yangu,
and I like to see these variations
na huwa ninapenda kuona tofauti hizi
because they give you a clear picture of what it's said.
kwa sababu inakupa picha ya wazi ya inavyosema.
So another translation says, lift up over all the covering.
Tafsiri nyingine inasema inua juu ya vifuniko vyote.
I mean, lift up the covering, shield of saving faith,
Aha, inua inayokufunika ile ngao ya imani inayookoa
upon which you can quench all the flaming missiles
ambayo unaweza kuzima
or missiles
zinaitwaje? Makombora yote ya moto ya yule mwovu.
of the wicked one. Hallelujah.
Haleluya.
That is amplified.
Hiyo ni tafsiri ile ya Amplified.
Then NIV says, in addition to all this, take up the shield of faith
NIV nayo inasema juu ya mambo haya yote ichukue ngao ya imani
with which you can extinguish all the flaming arrows
ambayo unaweza kuzimia mishale yote inayowaka ya yule mwovu.
of the evil one. In other translation, it says,
Tafsiri nyingine inasema
in every battle, you will need faith as your shield to stop the fiery arrows
katika kila vita utahitaji imani kama ngao yako kuzuia mishale ya moto
aimed at you by Satan.
iliyolengwa kwako na shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I'm reading from the New King James Version.
Ninasoma kutoka tafsiri ya New King James.
I read from New King James Version.
Hapo ndipo niliposoma.
All these translations that we have read,
Tafsiri zote hizi tulizozisoma
it is aiming at explaining the same thing.
zinalenga kuelezea jambo lile lile.
In all that it says is, there are arrows of the enemy
Katika yote inayosema ni kwamba ipo mishale ya adui
that are aimed at you.
ambayo imelengwa, imeelekezwa kwako.
There are missiles
Hayapo makombora
that are aimed at you.
ambayo yameelekezwa kwako
And they are from the devil.
na yanatoka kwa shetani.
That one is very clear.
Hiyo iko wazi.
But the only way you can be able to extinguish or prevent yourself from being Harmed,
Na namna pekee ya kuzima, ya kuzuia, ya kujilinda usipate madhara,
all this translation says,
tafsiri zote hizi zinasema
is to take up the shield of faith.
ni kuichukua ngao ya imani.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, we come before you this morning.
Baba, tunakuja kwako asubuhi ya leo.
We pray that you will speak to each and every one of us.
Tunaomba kwamba useme na kila mmoja wetu.
Let your Holy Spirit cover each and every heart.
Roho wako Mtakatifu afunike kila moyo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Anoint your servant, O God.
Mtie upako mtumishi wako Mungu.
As we share this word,
Tunaposhirikisha neno hili,
anoint us, O God.
tutie mafuta e Mungu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 So you will realize that all these arrows
Utagundua kwamba mishale hii yote
that they are aimed at us,
kwamba imeelekezwa kwetu,
if they are allowed,
ikiruhusiwa,
then they will hinder us
itatuzuia
from believing the truth.
Kuiamini kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
They will hinder us from believing the truth.
Itatuzuia kuamini kweli.
So in other words, you will realize
Kwa maneno mengine utagundua kwamba
these are the lies that the enemy targets us with.
Huu ni uongo ambao adui anatumia kutuelekeza sisi.
He bombards us with various kinds of lies.
Anatupiga na kila aina ya uongo.
And God would like us to take the shield of faith
Na Mungu angependa tuchukue ngao ya imani
so that we can stop the deception and all the lies of the enemy.
ili tuweze kuzuia kila udanganyifu na uongo wa shetani.
Now, unfortunately, there are a lot of saints who have been wounded by the fiery darts and the arrows of the enemy.
Kwa bahati mbaya, wapo watakatifu wengi ambao wamejeruhiwa na mishale hii ya moto kutoka kwa adui.
They have been walking with grudges and they have been walking with wounds.
Wameenenda kwa vinyongo na majeraha.
Hallelujah.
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 They've been walking with bitterness
Wameenenda kwa uchungu
while they believe that they have nothing they can do about it.
wakiamini kwamba hawawezi kufanya chochote kwa habari hiyo.
I have nothing I can do about this.
Kwamba sasa mimi sina cha kufanya.
And now the enemy adds more lies to it.
Na sasa adui anaongezea uongo zaidi juu ya hilo.
He tells them, that's very true.
Anawaambia mbona hiyo ni kweli?
You can do nothing about it.
Wala huwezi fanya chochote kwa habari hiyo.
Utafanyaje sasa?
What will you do?
How many are understanding what I'm trying to say?
Wangapi mnaelewa ninachojaribu kukisema?
So instead of doing something about it,
Sasa badala ya kuishughulikia
what has wounded them, so the enemy tells them,
kile kilichokuumiza, adui anawaambia,
remember, now it is him who hit them,
kumbuka ni yeye adui anayewapiga,
and now he tells them that you cannot do anything about it.
alafu anawaambia jambo hili wala huna chochote cha kufanya.
Then he tells them they are incapacitated.
Alafu anawaambia hawana uwezo wowote.
Yeah, you have no power over what you are going through.
Hauna nguvu juu ya kile unachokipitia.
After all, what you are going through was caused by someone else.
Kwa sababu kile unachokipitia kilisababishwa na mtu mwingine, wala sio wewe.
It's not you. Unless this person does something,
Kama huyu mtu hatafanya jambo,
what will you do?
wewe utafanyaje?
Maybe someone has to come and say, please forgive me, and amend all the dirts and all the things that he or she did.
Labda mtu anapaswa aje akuambie nisamehe ili kwamba ishughulikie yale yote aliyokufanyia.
Or he changes.
Au abadilike.
What can I do?
Mimi nitafanyaje?
How many are getting what I'm trying to say?
Wangapi mnaelewa ninachojaribu kukisema?
And so these are the darts.
Kwa hivyo hii ndio mishale.
These are the arrows.
Ile mishale.
These are the missiles that are aimed at us.
Ndio yale makombora ambayo yanaelekezwa kwetu.
So you are told you cannot do anything about your situation.
Kwa hivyo unaambiwa wala hali yako hauna cha kufanya.
Surprisingly, he doesn't only tell them that they can do nothing about it.
Sasa cha kushangaza, hawaambii tu kwamba hawana ambacho wanaweza kukufanya.
He also tells them that they have got no option but to revenge.
Alafu pia anawaambia hawana lingine isipokuwa kulipisha kisasi.
Yeah. Kwani yeye haelewi? Eh?
Don't they understand?
Kwani hujui ulichokifanya?
Don't you know what you did against me?
Sasa kwa hiyo
Now what?
I'm revenging because you know.
Nalipiza kisasi kwa sababu
So he tells you you can do nothing.
sasa kwanza anakuambia huwezi, huna cha kufanya.
So that's why you are bitter.
Na ndio sababu una machungu.
You can do nothing.
Hauna cha kufanya.
That's why you are angry.
Na ndio sababu umekasirika.
Because it was caused by someone else.
Kwa sababu ilisababishwa na mtu mwingine.
And now, unless this other person does something, what should you do?
Sasa kama huyu mtu mwingine hana atakachofanya, mimi nifanyeje?
And every mess was by him or her.
Na kila kilichotokea si alisababisha yeye?
Am I speaking to someone this morning?
Je, kuna mtu namsemesha asubuhi ya leo?
Am I speaking to someone this morning?
Je, kuna mtu namsemesha asubuhi ya leo?
So a lot of saints have been grounded. A lot of saints,
Watakatifu wengi wamekandamizwa,
they are walking without knowing what will they do. And the enemy tells them that you can do nothing.
wanaenenda hawajui wafanyeje, na adui anawaambia wala huna cha kufanya.
But when it comes to revenge,
Lakini ikija ni swala la kulipiza kisasi, kwamba swala la kuwa na machungu,
when it comes to bitterness, when it comes to acting carnally,
kutenda kwa namna ya mwili,
then they tell them, everybody understands.
adui anawaambia kila mtu ataelewa.
Ungefanyaje sasa?
What would you have done?
Hata mtu akikuona si ataelewa.
Even if someone looks at you, they will understand.
Now, the Bible tells us what to do.
Biblia inatuambia ni nini cha kufanya.
Number one, it says, walk in the Spirit.
Cha kwanza inasema enendeni kwa Roho.
Walk in the Spirit.
Enendeni kwa Roho
And you shall never gratify.
na hamtatimiza,
You shall never gratify
kamwe hamtatimiza
the lust of the flesh.
tamaa ya mwili.
And then the Bible gives us the acts of flesh.
Alafu Biblia inatuorodheshea matendo ya mwili.
Maybe we should read them. And then we come back to Ephesians chapter 6.
Tuyasome alafu tutarudi hapa Waefeso sura hii ya 6.
Where do we find the fruit of the Spirit?
Tunalipata wapi tunda la Roho?
Galatians chapter 5.
Wagalatia ile sura ya ngapi? Ya 5.
Where do we find the acts of flesh?
Tunapata wapi hayo matendo ya mwili?
Galatians chapter 5.
Wagalatia sura ya 5.
Are you getting it?
Unaelewa eh?
So in Galatians chapter 5, we find the fruit of the Spirit.
Katika Wagalatia 5 tunapata tunda la Roho.
But at the same time, in the same Galatians chapter 5,
Na hapo hapo kwenye hiyo hiyo sura ya 5 tunaona
then we find the acts of flesh.
matendo ya mwili.
And today, I'm not going to read the fruit of the Spirit.
Na leo sitasoma tunda la Roho.
What am I going to read?
Nitasoma nini?
Matendo ya mwili. Are you there?
Hallelujah.
Siwaambii mtende matendo ya mwili. I want you to see if these things are happening in your life, if you are experiencing some of this, there is an arrow that has been shot at you. There are missiles that have been sent to you.
Nataka uone kama mambo haya yanatokea kwako, yanatokea katika maisha yako, nataka utambue kwamba upo mshale uliorushwa kwako kukuelekea wewe.
And you are walking with wounds.
Na unaenenda na majeraha.
And then you start manifesting some of this.
Alafu unaanza kudhihirisha baadhi ya haya.
Verse 19.
Ule mstari wa 19.
Now the works of flesh are evident. I like the way it says evident.
Napenda inavyosema matendo ya mwili yako wazi, ni dhahiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outburst of wrath, selfish ambition, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, rivalries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
So, how do I know that I have been wounded?
Sasa nitajuaje kwamba nimejeruhiwa?
These things, some of these things will come out.
Baadhi ya mambo haya yanaanza kuonekana.
Hello?
Hello?
Are you there?
Tuko pamoja?
Now, in the church, there are a few things that we try to avoid.
Sasa kanisani kuna vitu vichache ambavyo tunajaribu kuviepuka.
Because this word evident, we think there are some which are more evident.
Ili neno waziwazi au dhahiri, tunafikiri kuna yale yako dhahiri kuliko mengine.
Yeah, but I didn't see the difference here.
Hapa wala haijatofautishwa.
Can I show you where the church starts? A lot of church starts.
Nikuonyeshe mahali kanisa huanza.
Yeah, they start.
Wao huanza.
The work of the flesh
Wao huanza kwamba matendo ya mwili
are evident.
yako wazi, ni dhahiri.
Adultery, fornication,
Uzinzi, uasherati,
sorcery,
uchawi,
drunkenness.
ulevi.
Amen.
Basi.
And so we leave out.
Alafu tunaacha.
Let me read now what the Bible says.
Acha nisome kile Biblia inavyosema.
Lewdness, idolatry,
Uchafu, ibada ya sanamu,
sorcery, hatred, contentions, jealousies, outburst of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies,
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
heresies,
mafundisho ya uongo,
hallelujah, envy,
husuda,
murders,
uuaji,
drunkenness, rivalries, and the like.
ulevi, mashindano na kama hayo.
So, if these things, they are evident in our lives, there is no difference.
Iwapo mambo haya yako wazi katika maisha yetu,
There is no difference between a murderer and envious person.
hakuna tofauti ya mtu mwenye wivu na muuaji.
Hello?
Hello?
There is no difference between a fornicator and someone who is full of wrath.
Hakuna tofauti kama ya mtu mzinifu na aliyejawa hasira.
All this is sin.
Yote ni dhambi.
Now, am I going to be teaching about sin?
Je, ninafundisha habari ya dhambi?
No.
Hapana.
This is not what I'm talking about.
Hilo silo ambalo nalisemea.
I'm just saying the enemy throws arrows at us.
Ninasema adui huturushia mishale.
And then we are wounded.
Alafu tunajeruhika.
And then when we are wounded, we do not understand that we have been wounded.
Tukishajeruhika,
We start operating from the wounds.
hatuelewi kwamba tumejeruhiwa. Tunaanza kutendea kazi yale majeraha.
Instead of operating from the fruit of the Spirit, we think we have all the reasons to walk in the flesh because someone hit us.
Badala ya kutenda kazi kutokana na tunda la Roho, tunafikiri tuna kila sababu ya kuenenda katika mwili. Kwa sababu yupo mtu aliyenipiga,
And the enemy tells you, it's not me.
na adui anakuambia sio mimi.
It is
Ni nani?
Njogu.
Ni huyu bwana hapa.
It's not me.
Sio mimi.
And so you walk knowing for sure
Kwa hivyo unaendea nenda ukijua kwa hakika
that you have a name for your wounds.
una jina la majeraha yako.
And he hides. He doesn't want you to attack him. He wants you to start attacking someone that allowed him to be used by him.
Sasa yeye shetani hataki umvamie yeye, anataka umvamie yule aliyetumiwa na yeye kukufikia wewe.
Are you getting it?
Mnaelewa eh?
So you have a lot of people who are walking with wounds.
Sasa wapo watu wengi wanaenenda katika majeraha,
You have a lot of people who have hatred.
wanayo chuki,
They have people that have caused them the pain that they walk with.
wanao watu ambao wamewasababishia maumivu wanayoyapitia.
Some of them it's their fathers.
Baadhi ya watu ni baba zao, wengine ni wake zao, wengine ni waume zao, wengine ni watoto wao,
Some of them it's their wives. Some of them it's their husbands. Some of them it's their children. Some of them it's their, you name it.
wengine taja ni watu mbalimbali.
They say it is him.
Ni yeye.
And so the next stage of life after you've been wounded,
Sasa hatua inayofuata ya maisha baada ya kujeruhiwa,
after he has hit you,
baada ya kukupiga,
then you go to what is called fortified city.
sasa unaenda unajijengea ngome, unakuwa mji wenye ngome.
Oh, let's read from the book of Proverbs chapter 18:19.
Mithali 18 mstari wa 19.
A brother offended is harder to win than a strong city, and contentions are like the bars of a castle.
Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mashindano ni kama mapingo ya ngome. Pamoja.
So he has sent some arrows, and these arrows were through other people.
Kwa hivyo ametuma mishale, na mishale hii ilikuja kuwapitia watu wengine.
Yeah. Mtu anakutukana.
Someone uses bad words against you.
Mtu anakudhulumu.
Someone is unfair.
Ilikuwa mtu anakufanyia vibaya.
Someone does something bad to you.
Mchumba amekuacha.
Your fiancé leaves you.
Mume anakutesa.
Your husband tortures you.
Mke anakufanyia jambo baya.
Your wife does something.
Mtoto amekufanyia hivi.
Your child does that.
You name it.
Taja.
A lot of arrows have been sent and thrown into each and every one of us.
Mishale mingi imerushwa kwa kila mmoja wetu.
Rafiki zako wanakuchukia.
Your friends hates you.
Kazini kwako umeonewa.
At work, are they being unfair?
Kanisani hujafanyiwa sawa sawa.
At church, they haven't done what's right.
Wangapi wamewahi kukutana na hizi mishale?
Who has ever come across such arrows?
Kwa sababu watu wengi ninaposema mishale wanafikiriaga imechongwa, kuna mahali utaiona ikiruka.
For some people, they think that I'm talking about those arrows which are made.
Wanafikiri ukisema mishale tu basi kuna kitu unakiona kimeruka hivi unaweza ukafanya hivi.
That it's an arrow you'll physically see and then you can duck.
Arrows are things that are thrown to you, not physically by the enemy, but these are things that are done from other people to you.
Mishale ni vitu ambavyo inarushwa kwako, sio ya kuonekana, ni mambo unayofanyiwa na watu.
Your wife, your husband, your children, your neighbors, your organization, your church, your pastor, meaning the one who is speaking right now.
Mkeo, mume wako, watoto wako, jirani, shirika lako, kanisa, mchungaji wako, yuyu anayezungumza sasa hivi, adui aweza mtumia.
The enemy can use him. How you respond is very important.
Mwitikio wako ni muhimu sana.
How you respond is what makes you wounded or safe.
Unavyoitikia inaamua kama utakuwa umejeruhika ama utabaki salama.
If you respond by the act of flesh,
Ukiitikia kwa matendo ya mwili,
because the one who wounded you used the acts of flesh,
kwa sababu yeye aliyekujeruhi ametumia matendo ya mwili,
and now you want to use act of flesh,
na wewe unataka kutumia matendo ya mwili, tunasema umejeruhiwa,
we call it you are wounded. We call it you are defeated.
inasema umeshindwa.
Are you getting this?
Naelewa eh?
It doesn't matter who was used.
Haijalishi nani aliyetumiwa.
One day I had a crusade in Maili Sita.
Siku moja nilikuwa na mkutano wa injili pale Maili Sita.
And it was the first crusade I was going to start.
Ilikuwa ni mkutano wa injili wa kwanza ambao nilikuwa naanza.
The members were less than 10.
Washirika walikuwa Pungufu ya 10.
And so we really couldn't have money to hire the instruments and all this.
Kwa hivyo wala hatungekuwa na pesa za kutafuta vyombo.
So I knew someone who had instruments.
Kwa hivyo nilimjua mtu mwenye vyombo na alikuwa ni muamini.
And he was a believer. And so I went to this man and said, can you help me with your instruments?
Nikamwendea,
I really don't have money.
nikamwambia, jamani, nisaidie na vyombo vyako, sina pesa.
And he responded negatively.
Akajibu isivyo.
And I went away thinking,
Nikaondoka nikifikiri,
I was stuck right there.
nilikwama hapo.
I went away thinking,
Nikaondoka nikifikiri
some people are so whatever I said.
baadhi ya watu bwana, nilivyosema,
How can they not see the work of God
haoni kazi ya Mungu ninayoifanya
that I'm doing in Maili Sita?
huku maili 6 na sina hata pesa,
And I have no money. And yet the instruments are just staying in the house.
na vyombo tu vimejikalia tu pale nyumbani,
Nothing is done. They are doing but nothing at this week with those instruments.
wala wiki hii wala hana kazi na hivyo vyombo.
And here I am, the servant of the living God.
Na mimi mtumishi wa Mungu aliye hai
Have nothing.
sina chochote,
And I want to serve God with those instruments.
nataka nimtumikie Mungu na vile vyombo, na anakataa.
And he's saying no. God is so faithful.
Mungu yeye ni mwaminifu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the arrows are sent, the Holy Spirit is faithful to let you know you are going somewhere that is not safe.
Mishale ikirushwa, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kukuambia unakoelekea sio salama.
Because a wounded brother, he creates a wall around him.
Kwa sababu ndugu aliyejeruhiwa anajijengea ukuta unaomzunguka.
That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
If you allow the wounds to get into you, you will create a wall.
Ukiruhusu majeraha ya kuingie, unajijengea ukuta.
And that wall will hinder others who are outside to get to you.
Na huo ukuta utawazuia waliopo nje kukufikia.
And then it isolates you.
Alafu inakutenga.
If I would have allowed those wounds, I would not have fellowship with this brother.
Kama ningeruhusu yale majeraha, wala singekuwa na ushirika na ndugu yule, kwa sababu yeye sio mtu mwema.
Because he's not a good man. Ameninyima vyombo. Vyako.
Are they yours?
Ulimpa.
Did you lend it to him?
If he had believed God
Angekuwa amemwamini Mungu
and God gave him the instruments, wouldn't you do the same and believe me for instruments?
na Mungu akampa vyombo, mbona na wewe usimwamini Mungu akupe vyombo?
But you see, you will be stuck right there with this man.
Sasa wewe unakwama hapo kwa habari ya huyu bwana.
So I had to forgive him.
Kwa hivyo ilibidi nimsamehe.
Alinikosea wapi lakini?
But the truth is, he even did not fail me.
Hebu muulize jirani yako, hivi mtu akikataa na mali yake kuna shida gani?
Ask your neighbor, if someone keep what belongs to them, what's the problem with that?
Eh? Eti Eric. Huyu bwana Eric ana magari mengi. Sasa unaweza kumuomba moja.
Eric has several cars.
Akasema hapana.
If you ask him for one and he says no,
Wewe inakuumiza nini?
why should that offend you?
Kwa sababu ni mengi.
Is it because he has many?
Kuna Wakristo wengi wana uchungu na vitu vya watu. Yaani wengine hata si kwamba umemkosea.
Many Christians are bitter about people's stuff.
Mwingine tu ni kwamba ni kitu chako umesema hapana. Kama mimi nilikuwa naumia
I was being hurt
kwa sababu ameniambia hapana.
because he just said no.
Sasa next step baada ya kuumizwa,
The next step after being hurt,
unajenga ukuta.
you build a wall.
Biblia inasema these are contentions.
Biblia inasema kwamba hii ni mashindano.
Mashindano. Yeah. Yani you have arguments.
Unayo mashindano.
Maana yake you have disputes.
Una ugomvi.
You have good reasons why you are hurt.
Una sababu nzuri kwa nini umeumizwa.
Yeah. Ndio hiyo inaitwa contentions, hiyo iliyoandikwa hapo.
Yeah, mashindano katika Mithali hii.
Kwamba yani ni hoja. In other words, una hoja.
Aha.
If Inakuwaje mke wangu lakini anifanyie hivyo? Mke wangu,
You have reasons. Why? Why should my wife do this against me?
Mume wangu.
My husband.
Alafu wewe fikiria mtoto wangu nimemsomesha, nimemlipia hiki.
Think about this. It's my child. I took them to school.
And then you have a list of the things that you have done to this person. And now this person has done something bad.
Unaorodhesha mambo uliyomfanyia. Na mtu huyu amefanya jambo baya.
I'm speaking to you this morning.
Ninasema na wewe asubuhi ya leo.
Those are the arrows of the enemy.
Hiyo ndio ile mishale ya adui.
It doesn't matter what was done to you. It doesn't matter who did it to you.
Haijalishi ulifanyiwa nini.
It doesn't matter how close he was.
Haijalishi ni nani alifanya.
It doesn't
Haijalishi alikuwa.